Kokoriko kijogoro na wira koko. Kamanda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa Modoo. Kokoriko. Kokoriko kijogoro na wira koko. Kokoriko kijogoro na wira koko. Kamanda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa Modoo.
Ni letu sote. Unauza duka, taka zako hifadhi, tengeneza utaratibu wa kuziondoa hapo. Waheshimiwa masheha, niliagiza kipimo kikubwa, nataka nimalizie masheha. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndio uliwateua, unapata ridhaa kupitia kwangu. Mheshimiwa masheha, tunafahamu mnafanya kazi nzuri, niwapongeze sana, lakini kwenye eneo hilo yawezekana mmekuwa na hofu, mmekuwa na muhali ama woga. Mheshimiwa sheha, eneo lako kama ni chafu, kipimo cha usheha wako. Kama shehia yako unayoiongoza, wananchi unaoongoza wanafanya uchafu na wewe hauchukui hatua, na wewe usipate shida wala wasikuhangaishe, wewe ndio ukazoa taka. Hapandisheni vikundi, tumetoa ruksa. Manispaa zipatieni taarifa, tafuteni utaratibu. Lakini nafahamu katika sheria zenu wako wananchi kwa makusudi wanachafua, lakini iko hali nyinyi wenyewe hamchukui hatua kwa kudhani kwa maana ule uchafu hauwakeri nyinyi. Nataka niseme wazi, nikijiridhisha uchafu uliokuwepo katika sheria yako ni kwa sababu ya wewe kutokuchukua hatua za majukumu yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheha huyo nifukuzie, muondoe, tutafute sheha mwingine. Lengo ni jema, kila mmoja atimize wajibu wake. Haya nimesema niyaseme wazi, wananchi mnanisikia au masheha mnanisikia, na sisi viongozi wengine sote tunasikia. Haya itakuwa na maana hata kidogo baada ya Mheshimiwa Rais kujenga mabarabara haya mazuri, yakawa na mataa, yakawa na walkway kwa maana barabara za watembea kwa miguu, halafu still tukawa na mji mchafu, itakuwa haina maana. Anza kujenga msingi leo, tukisubiri akamilike barabara hizo tutakuwa tumechelewa. Tuanze leo, wacha wakati mwingine tuonekane wabaya, lakini kwa ajili ya kutimiza wajibu wetu. Nafahamu mwenye akili na mwenye kuwaza hataona ubaya, lakini mwenye kuzoea mambo yasiyokuwa ataona ubaya. Tumuelimishe, tukiona haelimiki basi tutafute utaratibu wa kisheria ili aelimike zaidi. Baada ya kusema hayo, nimeyazungumza kwa hisia sana, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa lina udhi. Nirudie tena makamanda, kuwapongeza sana. Kazi mlioifanya ni kazi iliyotukuka, na mimi niwahakikishie nikiwa tuwaisiwa kamanda mkuu, salamu hizi nitazifikisha kwake. Bahati nzuri anafahamu, na yeye anawatakia kila laheri na anaunga mkono jitihada hizi, na ameniambia kabisa waambie niko pamoja nao na anawapenda sana. Na yale mengine ya kutiana moyo, nafikiri sisi tuna utaratibu wetu wa kuzungumza, Komodo anafahamu, tukajipange. Tukifika huko mbele ya safari, tunataka sasa kila mmoja ukitupa taka basi nyuma yako uone kuna combat inafuata. Nadhani tutafikia hapo. Hatupendi sana tuende huko, lakini haiwezekani tukawa tunasema kama makasuku halafu hayatekelezwi. Wananchi mpo, kila mmoja atimize wajibu wake. Haya niliyoyasema sasa hivi, bahati nzuri nimekuja kuzungumza kwenye kituo, sisemi ni kibaya, lakini mengine yanachefua, yaondoke sasa hivi yote yale. Yuko mwenyewe aondoshe, hayuko mwenyewe tuyaondoe. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, kazi iendelee.
Awi! Awa!
Commodore, Commodore, Simba, Commodore, Simba wa jeshi, Simba.